Yes, ndio hivyo tu, lakini saa zingine ni creativity.
Yes, I. Inahitaji tu creativity.
Hata hapo ndo niliona juu hata binti alikuja aliniambia kuna ngoma hapa kwa virtual. Sawa. Mimi namwambia hizi ngoma ziko hapa sasa, hiyo ni saa tu. Hizi si Hii si Kenyan.
Hii saa tu hii?
Juu leo theme ni
Oh, ilikuwa Kenya.
Ndio net imeanza kuhang kutoka Thursday tu.
Last week yote imekuwa imesumbua ngori.
Kutoka tu mimi niko tu kwa show tu imekuwa kihang. Sasa ikifika saa tu imekuwa ngori sana juu ngoma mingi za Wakenya ziko online.
Yes, I.
Zile hatuna.
Haziko kwa virtual. Na nani aliweka by the way hizo ngoma za virtual hapo?
Na hizo ngoma hata ukienda kuwa mjanja usizitumie.
Ende ngori.
Hizo zinaweza kuaibisha katikati ya show.
Iko na DJ mix ndani ama MC?
Iko na MC ndani ama iko na logo ya sound fulani. Unasikia Black Supremacy taking over. Na sio wewe uko kwa show yako Super Jam.
Unaweza stukia hata Black Supremacy, unajua kupata fununu unaweza leta ngori.
Huyu jamaa wanacheza nini yetu kwa nini? Sasa ilikuwa ni tricky juu lazima sa ngoma za Kenya ni 1-1. Juu nacheza reggae Kenya.
Yes.
Sawa?
Na ni moja moja, si mingi.
Si mingi kama vile tuseme siku ya Roots.
Yes, I.
Unajua siku ya Roots naweza amua watoto kurudi kwa Bob Marley, ndapata haraka wako wengi. Kenya ni wachache. Sasa show ilikuwa terrible.
Man.
Kumbuka tu nika online show, lakini mimi niko na hiyo pressure.
Bana.
Unajua mi daily kama niko kwa show, enza zile ndio na perform kitu yangu, hiyo ndio pressure niko nayo.
Yes, I. Bana, kumbe unakuwa na pressure pia.
Hiyo kitu yangu ndio pressure yangu.
No.
Whether niko na mafans, hiyo ndio pressure yangu.
Ama zi.
Kuna
Ukikimbizwa kidogo unaweza changanyikiwa.
unaona kwanza hakunaga pressure kama show yenye iko na mafans wachache.
Yes, I.
Hiyo show ni ngumu sana kuliko show iko na wase wengi. Unaona? Umeitwa ka show tuseme kwa club hivi, alafu napati iko na wase kama 20, 30.
Man.
Hiyo show ni ngumu sana kuhandle kuliko show iko na wase 200 kuendelea.
Yes, I.
Na ukienda kwa show yenye iko na watu 200, huwezi compare na show iko na watu 1000. Energy kwanza ya hawa jamaa kwale kwa dancehall ama kwa crowd itakumotivate wewe.
Sasa umefanya hata tutaingia kwa topic, sikuwa nimepanga tuongelee story. Lakini sasa sina story, ni kukuuliza na kuuliza.
Iko na story, iko na
Umeongelea mambo ya concert na watu kukuja kwa show yako. Kidogo nakuanga na issue. Ukiangalia wasanii wa Kenya, ile sisi the way wa Kenya sisi huwa tuna embrace music yetu na outside music. Mazee kuna disparity kibao.
Kuna desperation.
Disparity. Big. Utaona mtu kama Burna Boy akikam. Yes, naweza elewa Burna Boy kidogo. Burna Boy ni international artist na but ngoma zake si ati ni genje zaidi kuliko za
Ni hot. Hata ukiweka Burna Boy stage moja na na Khaligraph Jones.
Na mtu kama anamuosha. Unaget?
Hata tuchukua Willy Paul.
Hata Poze tu.
Poze.
Unaget? Lakini sasa problem ikikuja kwa concert. Cause tuchukue nchi kama Niger. Sidhani kama in Nigeria ama SA, kwa sababu hizo ndo music industry zake na big. Hata Uganda, ati Mkenya atoke huku then aende huko a sell out, Apige show big.
Apige show. Haina kwanga ngumu.
I sell out nini? Ground.
Nilikwambia first makatel ambao wako Kenya Ndo wana mess.
ndo na mess. Au ndo wa kwanza.
First naanza na makatel. Juu huyu cartel anataka biz. So ana prefer kucheza ngoma ya Diamond na Harmonize na wakina Flavour na watu wengine juu wanampatia do na ni do mzuri.
Ehe, hiyo Hapo sikuwa nimejua.
Umeniget? Ni do mzuri. So ni easy tena yeye kwanza radio station.
Do mzuri tunaongelea kama ngapi? Hypothetically.
Unacheki kuna presenter hapa Kenya ndio acheze ngoma yako.
Na mimi nitashout jina yake cause najua ni nani unasema.
Yeah. Ndio acheze.
Si unasema mzazi?
Ndio, nashangaa za nani?
Aya.
Ndio acheze ngoma yako.
Yeah, lakini mzazi ali ay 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 ay.
Kuna wase wawili Kenya hii watago kwa ground kuchukiwa sana na musician.
Yaani Yes, I.
Na wa kwanza ni DJ. DJ nani?
Joe Mfalme.
Hapana, DJ Pinye. DJ Pinye.
DJ
Ngoja, hata nani amepigwa hiyo war? Hata nani?
Joe Mfalme.
Si Joe Mfalme, achana Joe Mfalme juu tu ni jina bigi.
Crown.
Huyu mwenye ako there alikuwa anasema alikuwa anabeba bagi yake.
Nani Fundi Frank.
Fundi Frank. Unajua Fundi Frank kuna allegations zilitolewa kuwa hao ndo wale ma producer wa kwanza kwanza.
Kweli.
Haezi kuchukua job yako kama dem hajakufinya.
Kama hajakukata, hiyo ni kweli, yani kwa maproducer wengi hiyo ni kweli. Na sasa hawa wawili wenye mimi naongelelea sana, unajua Fundi Frank ndiye alikuwa producer, lakini sasa producer sana sana hanaga say kwa industry.
Yes I. Lakini sasa in fact na akikuomba mwenyewe si anaweza angusha project yako.
Kidogo tu. Kama already ushaanza naye project hadi unaweza msue. Unajua mkiingia kwa project, hii ni kandarasi, hii ni kazi yako na mimi. Huwa analalia hawa madem desperate, mawannabes.
Ndio nakwambia hata yes, tuna understand you are desperate.
Unajua kidogo tu kwanza, unajua tu nimerudi, tumetoka kwa ile comparison ya ile muziki, lakini nakuja. Wacha tuanzie hapa chini pale inaanzia.
Yes I.
Tulikuwa tumesema macartel, si ndio? Mimi naenda kurekodi ngoma yangu kwa studio. The moment producer huu nisikia, anajuanga kama hii ni biz ama hii ni waste.
By the way, that's true.
Umenielewa? Ashajua hii ni biz.
Ita make do ama si?
Hii ni biz, nakwambia hata kama una do atakupigianga simu. We Mutiso, come.
Yes I. Buda, sijakuona studio.
Anashajua hii ni biz. Juu ngoma ikwangi yako peke yake. Ngoma ni yako wewe na huyu producer.
Yes sir.
Hizi rights ziko reserved hivyo mpaka vile mtadedi. Sababu hata yakiitwa leo, Clemo, wapi kazi yako yenye umefanya kwenda setatoa ngoma gani?
Si yenye wewe umeimba.
Za Jua Kali, no nini? Na tena wakiita no nini, leta kazi yako bado hata leta.
Hizo tu. Yeye atatoa peana zake zenye nani ameproduce.
Zenye tu hiyo Clemo ameproduce.
Yes sir.
Sasa ni kazi yao watu wawili. So the moment umeingia studio na producer shasikia hii sauti. Hii sauti iko poa, ni mistari tu ndio hauna, bado atakushikilia. Yaani uko na style, ni mistari tu ndio hauna.
So atajaribu kupanel beat hapo pale yenye.
Atataka kumake na wewe. Lakini the moment ushajua hii ni waste of time, ni money tutamake. Ni money tunaenda kumake tu, yani ni money nataka kwako. Juu nishajua hii ni waste of time, hii si biz. Sasa wewe ni kurecord na kuishia, ukisha record na kupatia ngoma ya. Yani the moment hata hiyo ngoma hata ifanya master poa, yani haraka haraka na kupatia ngoma yako. Sasa ni wewe tena kwanza kutamak na hii ngoma. Kazi yenye huko unafaa ufanye hiyo. Ni wewe sasa kupelekea ule jamaa anajiita mzazi ama wazazi.
Yes sir.
Mwambie naje mzazi, cheza hii ngoma yangu.
Yes sir.
Sasa ukishapewa ngoma yako, wewe unaenda Amaica, sawa?
Yes sir.
Unataka kujua Amaica ni show gani ina attract my youth to vibe, sawa? Ushajua to vibe, hii ngoma ikichezwa to vibe, kila kitu iko bie. Ukienda weke ngoma yako reception, umenielewa? Uende upeane reception atichukue hii wimbo mpatie nani, huu mdemu wetu wa vibe ndo nani? Huu mdemu Charity.
Charity.
Mpa ati acheze. Itakaa reception milele na milele. Hiyo ngoma itaitoka reception.
Yes I.
Umeniget? Sasa ni wewe ujue venye unaweza pata namba za nani? Charity. Direct. Ama mtu atakuconnect kwa Charity. Kama saa mimi Rootsman nacheza reggae.
Na Ngoris Charity ndo mzazi sasa tunaongelea.
Yeah man. Nimeona tu nichukue example yangu hapa ndio ikieleweke rahisi.
Ieleweke rahisi. Sawa sawa.
Sasa juu mimi nacheza show ya reggae, siwezi cheza ngoma yako kwa show ya reggae na kuconnect na Charity.
Yes I. True that.
Na leo nakwambia huyu jamaa anafaa apewe 50K. Kwa hii 50K, hii ngoma yako utaicheza hii wiki, alafu tutakuita interview siku moja kwa hii wiki.
Kwa hiyo 50K.
Kwa hiyo 50K. Kuna interview na hii ngoma itachezwa wiki. So Morris Gari, niko na kibao kimpya hapa kutoka kwa msanii mkali, msanii wa power, msanii ametokezea kule Mumias, msanii yani anachocha kwanza.
One Roots man.
One Roots man, alafu anaachilia kibao.
Kumbe si wewe ni mkali chwani yako ndio
Sasa juu hata wewe si sasa mimi vile ndaisikia kwanza vile amechocha on air
hata kama wewe si mkali.
ati ya kwamba nataka kuniangushia kibao cha msanii mgeni mkali. Already mind, heart and soul inangoja ukali.
Imejiset ni mkali. Yeah.
Sasa mimi vile ndaisikia, hata nikijaribu kusema hii si ngoma si kali, tena vile anamaliza Anamaliza akisema nini? Ngoma kali, ngoma
Moto.
ngoma moto.
Ama hata choche aanze tena kwa wenyewe.
Msanii kapiga shughuli. Hivyo watafanya. Msanii kapiga shughuli kali hapa.
Yes, I.
Kesho ataicheza. Kesho kutwa mimi naanza kupenda wimbo tu solo sasa.
Yeah.
Juu inachezwa. Alafu nasikia anakuambia Friday ya kwamba usikose kutune Monday na kuletea msanii live. Ni kwa ile 50K. Msanii atakuja Monday. Sasa ni juhudi, ni nguvu za huyu msanii tena kuongeza kitu kwa meko.
Ndio iendelee kuwaka.
Hii ngoma tena izidi kupigwa. Ni juhudi yake kuongeza kitu kwa. Unajua sasa hapo producer yuko.
Producers alishakupea ngoma, ni wewe kupromote.
Na producer kwanza akikupea ngoma pengine ataliona ni hii ni ngoma ya ufala hii, hata yaani ndiye amefanya kazi vizuri lakini ameona hata sisumbukane na
Hata kuipromote ama kufuatana nayo, wewe ndio promote muziki yako.
Chukua hata kuambia ni promote, chukua muziki yako ndio hii. Unaona?
Tumemaliza.
Sasa ni wewe kwenda tena kutoa masidi mingi ukianza kutembeza kwa hizi ma radio station. Sasa wakati anaposema kwamba huu ndio msanii mkali na Monday yuko, Monday anapanga zile questions za kukumake ukae au takuroast. Aendi kukuroast.
Yes, sir.
Anaenda kama kwanza ni mtu uko na pake that utadunda ina style.
Yes, I.
Una get?
Faster, faster.
Ati asubuhi aliamka akapata credo ya kitu kama 5 5, so usimbaie credo ya chuani.
Hata tao. Tao.
Thao, credo ni punch, breko ni thao, vitu kama hizo unacheza anajua wewe ni msee uko na do.
Yes, I.
Alafu venye utadunda studio pia usidunde tu ati kama wale tulihosting, unakumbuka wale maboys wetu tulihost mimi na yeye.
Kivi hivi tu. Yes, I.
Yani studio imejaa harufu, jasho, yani umekuja studio, yani unadunda ina style.
Jasho. Yes, I.
Inabidi hadi msanii aende aombe nguo, aombe bling, unaget juu washa kuona wataanza kukuvalue.
Kuja kama uko presentable.
Msanii amedunga poa. Yaani hadi wanasahau ngoma zako.
Yes, sir.
Sasa wenyewe watakupiga mapicha wazipost. Unaget? Wale
Shika event tunafanyanga hapa. Msanii akishamaliza shoot.
lazima tuende tupige naye ongara mingi, sio lazima niende nipige naye picha.
Yeah. Yes, I. Yeah.
Kwanza venye amedunga. Ukikompea wale wawili tulihost, sasa tutaje majina. Unaona kule mtu anataka kupiga nao picha?
Kuna mtu alipiga picha na kweli?
Hapana.
Ngumu sana.
Hapana, ni sisi tu tuliwahoji huko ndani na kamera za huko ndani lakini kutoka nje kila mtu alikuwa amewaavoid.
Yeah. Yes, yeah.
Hata pale kwa reception kila mtu na leo reception kuna nuka jasho. Unaona, at first mimi nilikuwa nadhani ni maringo zao mademu wetu until vile tulilokiwa nao sasa mimi kwa ile room.
Yes, I. Kwa na room ndogo.
Ndio nikaambiwa ya wasanii wanatee.
Yes, I.
Wakati unaenda kuangalia kutembelea mapresenter unaenda ukiwa smart.
So umemention promoter. Alafu personal. Venye unajipresent ama unasema aje?
Hiyo personal ni packaging. Vile unajipackage.
The way unajipackage.
Na hata hatujaongelea sana juu bado nilikuwa na describe tu kwa presenter.
Kwa huyu
Sasa presenter akishacheza hivyo kuna mtu anaitwa DJ. Sasa DJ ndiye ako na say. DJ na presenter watu wawili ndio wanaangusha muziki yako ama ndio wanakuweka on top.
Very important. Yes, I.
Na sasa Kenya kuna makatel, ma DJ wameshikana na ma presenter. Sasa Kenya ule DJ anacheza kule ndio Kenya presenter anacheza hapa. Alafu nazo radio station zingine juu hazina content, zinasikiza tu nani ametoa, anasikiza tu Amaica wamecheza nini leo. Bas Amaica wamesema huyu ndio mgeni mkali, au pia wanamuiga anaanza kucheza. Ma DJ wengine wakisikia nani ametoa mix yake, S Republic ametoa mix yake, wanaanza kuangalia hiyo mix vile iko hizo, ndio tena wanakuja wanaanza kucheza huko. Umenipata?
Nakupata.
Hapo ndo pali Pinye anaingililia kwa industry. Vile unajua si mimi na accuse Pinye, Kenyans wame accuse Pinye.
Bana, ijaanza juzi. Sina kwambia hata yenye niliona mimi niliona online.
Unaona? Unaona?
Them one of the musicians wa Kenya alicomment kwa post ya Pinye, aya nani, ya Fundi Frank, akisema we siku yenye musicians wasichana Kenya hiyo watafungua mdomo kuanza kuongea.
Fundi Frank.
Some of you sijui mtajificha wapi.
Ni ngori. Unajua nao wanafanyanga ndio mademu wanatoka nje ya ground kabisa.
Yes, I.
So Pinye alikuwa na show inajiita The Beat.
We NTV.
The Beat NTV.
Baba.
Ndio Pinye acheze ngoma yako.
Lazima ungekuwa tu well package. Una get?
Yes, I.
Na si package ati video kali.
Mfuko.
Mfuko. Pinye amekataa kucheza ngoma mbili tatu ambazo zilienda huku nje zikakuwa big tunes, zikakuwa massive.
Kama
Banjuka.
Ya DNA.
Banjuka tu.
Pinye alikataa kuiplay.
Pinye alikata, mazena kwambia hadi DNA wagamemdis. Kapinye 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 kapinye. Alimdis. Alipelekea Pinye ngoma acheze. Pinye akasema hiyo ngoma ni low quality.
Wallahi.
Unaniget?
Yes, I.
Video yake iko low. Same time kuna ngoma za Calif Records ziko on top za Luch Production. Ukiangalia quality na hii ni same.
Hata maybe hii ya nani ni iko juu.
Ni same tu, lakini juu Luch alikuwa ameshikana na Pinye. Luch alikuwa ameshikana na Calif Records. Sasa Sasa msanii yote akirekodi ya Calif Records atatoa video na Luch.
Kina Clemo.
Yaani sasa una record, Clemo anakuza unataka video, video acha kuconnect mswa video. Na kama ni kali hadi Clemo mwenyewe anakuambia video tunapiga na Luch.
Yes, I.
Kama ngoma yako ni kali. Producer anaingilia hapo kwa video anakuambia tena tu video. Kama si kali na unataka video atakuwa enda tu fanye na nani? Anakupointia enda tu fanye huko hivyo. So Luch, Pinye wameshikana. Any ngoma yenye Luch anatoa Pinye hiyo ni Calif Records.
lazima ichezwe
Any ngoma yenye Ogopa DJs wanatoa, Pinye anacheza. Unaona? Ogopa DJs, Calif Records.
Hey, na hizo ndo zilikuwa the biggest bana nini?
Wali team up na kubuy some presenters and some DJs. Umeget? Calif Records, Ogopa DJs.
Na Ogopa DJs.
Walibuy some presenters na DJs kukeep theme ya Ogopa na nani?
Na Calif.
Na Calif Records. Na wakaua wasanii wengi, walikill wasanii wengi na wakalea wasanii tu watatu, Nameless.
Kabisa. Oh, by the sasa ndo imeanza ku make sense.
Nonini, Jua Kali.
Kuna wasanii wengine ulikuwa ukiwaona hata wakiappear under hizo labels hawa hit sana.
Hawa hit. Na ni mkali.
So anafika mahali nashtukia alipotea.
Yes I. Ati ndio kitu tulikuwa tunaongea last Sato usiku. Kenya wali hype, Ogopa DJs wali hype sana E-Sir.
Mpaka venye E-Sir alienda karibu idunde hata.
Ilidunda juu Ogopa DJs ilikuwa na timu kubwa sana. Unaget? Jota ngoma ya kwanza yenye Ogopa DJs walitoa kali ya kwanza sio ya E-Sir. Unaget?
Ilikuwa Oh, ya Chameleone.
Ya Mama Mia. Jose Chameleone. Hiyo ndio ngoma kali ya Ogopa DJs number one. Remix yao ya kwanza, yaani tuseme ati walipo yani wamepata style, ndio walipotoa Mama Mia walifeel wamepata touch fulani.
Yes, sir.
Sasa zile ngoma zao za kwanza zenye zilikuwa ni too hardcore, juu Mama Mia ili soften things.
Yes, sir.
Ngoma mingi zilikuwa bado ziko kwa hip hop na dancehall, zikikuja kuproduciwa Ogopa. Sasa walipoona touch ya Mama Mia imeingia, wakaamua kudo some remix za ngoma zao zenye walikuwa wanajua ni big tunes, lakini they are too hardcore, hazija acceptiwa. Walipiga Githurai, the first big remix. Yani in case wangepiga Githurai hiyo style, Githurai ingekuwa hit song kabla ya Mama Mia. Umeniget?
Nakupata.
Lakini walirecord Githurai first, Mr. Googs na Vinnie Banton, ikiwa very hardcore. Na wasee tumetoka Githurai.
Kwa Githurai.
Haikuwa na softness ya Mr. Lenny.
Yes, I.
So walipokuja hiyo touch ikaonekana kwa Mama Mia, wakaamua kurudisha ngoma zao zingine jikoni na wakarudisha Githurai.
Oh, kwanza kupiga ma remix.
Zile Githurai wakaleta Mr.
Ndio wakaingiza nani? Mr. Lenny.
Lenny, very soft man. Una get? Na wakapunch. So E-Sir anakuja kama already hii team iko na wasee.
Already wamesha identify nini wanadai.
Kuna watu kama wakina Mavultures.
Ma Vultures, by the way, Vultures walina.
Mavulture ni game iliturn. Kuna mtu kama Pilipili. Pilipili unajua kwanza ya Calif Records. Pilipili walikuwa Ogopa DJs. Pilipili na Gun B. So watu wote walitoka wakina Logombas.
Man.
Watu wote Walitoka Ogopa DJs wakati Ogopa DJs ilileta monopoly ya Isa.
Kuna watu wengine walikuwa wanaitwanga historians.
History hiyo group yote
Historians. Hao sasa waliimba sijui wimbo moja na wakapotea tena bwana. Na hiyo song ilikuwa hit one hivi.
Ni ngori sana. Sasa hii group yote ilihamanga Ogopa DJs. Sababu Ogopa DJs wamekaa na monopoly ya msee mmoja.
Yes, sir.
Ogopa DJs walipata touch ya bongo. Ya unajua Isa ni mtu amegrow ya coast.
Yeah, akona ukosto.
Very soft. Isa mwenyewe ni mtizedi tu. Isa kwange na nini? Isa ni mtizedi.
Ala.
Isa ni mtizedi.
Endelea juu tunaongelea marehemu, endelea lakini.
Na huyo marehemu unajua ndio amementiwa kama hero wetu. Sasa lazima tu una get?
Bana.
So walipopata ile uswahili mingi, una get? Wakacheki basi hii ndio rap inaweza ingiana. Tuache hii hardcore rap. Unajua kuna hardcore rap ilikuwa kwa ground. Hii ya kina Kalamashaka. Juu Ogopa DJs wakikuja kwa scene, already kuna watu walianza kuhit 1994. Kalamashaka already wako kwa scene. Hardstone, Poxi Pressure already wako kwa scene.
Hey. Kwa scene.
Wakina Masimaira
We, Masimaira
already wako kwa scene.
Hiyo ni miaka 2000 ma 98.
Una get? Ali 99 kurudi huko chini, hao watu nakwambia mtu amehit 94.
98.
Isa ni wa 2003.
Akidedi salidedi tu 202 203.
Una get? Na Ogopa walipotengeneza kagodo wao nao kuna ile inaitwaga Kama is a Beach. Iliona hapana, hamkuji kutengeneza, tutatoa hii industry haiwezi baki hivi vile mnataka ikuwe ati ikuwe one sided.
Huyu ataua wengi. Yes, baki stagnant kwa mtu mmoja.
So wakabaki na jina tu Ogopa DJs.
Yes sir.
Lakini wale maveteran wameshato na ule mwenye mlikuwa ameweka kama striker pia ameenda saa kabisa.
Wametoka.
Amededi, wakabaki na Nameless.
Kina nani hawa kina Nyundo.
Amani Wahu. Nyundo kwa wao. Flex.
Aflex.
Flex alikuwa wa Calif Records.
Oh, alikuwa anajua Kali Calif.
Hao ni wa Calif Records.
Yes I.
Unaona? So Nameless ndiye alibaki kama flag bearer.
Na alishikilia, alisukuma lakini.
Na ameshikilia na adabu, yeye ndiye amefanya Ogopa DJs kusimama. Umeona? Sasa Ogopa DJs wameshikana na nani? Na Pinye.
Hata by the way unajua nani angeua Isa angeua Nameless. Career.
Man.
Kama bado ange maintain tu.
Alikuwa asha already.
Ange maintain tu hivyo tu na venye alikuwa amekuja na hiyo wave. Nameless angewahi hit.
Na unajua hiyo wave, kumbuka hiyo wave ilikuwa inasukumwa na Ogopa DJs.
Yes I.
Una get? Ogopa ndio wanafika wenyewe wanapea presenter ngoma ya kucheza, si Isa. Si vile mimi nimekuambia aje unapewa ngoma yako uende utafute.
Isa yeye ni kuimba tu.
Ogopa DJs wenyewe.
Wenyewe. Wewe ni kuimba tu.
Na ukisikia ngoma yako imeisha, ikiwa na Ogopa DJs, hiyo ngoma ni kali. Ngoma mingi zimerekodiwa Ogopa DJs hazina hiyo logo.
Kwa sababu our feel ni kama project fit itachoma.
Wataki ijulikane huko nje ni nini yao. Sasa ikishafikia presenter ndo huyu anacheza tu Ogopa DJs. Unaona?
Yes I.
Aya, DJ pia anacheza Ogopa DJs. Promoter itabidi utafute tu Ogopa DJs sababu
Wezi survive. Hiyo ni wave.
ukienda kupromote mtu mwingine watu watakuja kwa show.
Yes I.
Unaona? Na pia hawa wasee wengine hizi makatel sasa washalipa radio station zote mcheze Ogopa DJs. Wao wanalipwa.
We.
Mcheze tu Ogopa DJs.
Hiyo sasa inaitwa cartelism.
Umeget? Sasa hiyo cartelism ndio imeua hii muziki yetu na ijaanza nao kina Ogopa, ilianza tu time ya kina Twisty. Unaget? Wakina Daudi Kabaka wakisumbukana Twisty, bado kuna mapromota wanaleta wakina Len Kunku, wakina Koffi Olomide.
Yeah.
They dominated Kenya.
Wallahi. Ndio kwa maana unaona majority ya kuna song zingine yenye ikichezwa sahi utadhani ilikuwa ya Kenya.
Na si ya Kenya.
Si ya Kenya.
Hata tu majority ya hizi ngoma mingi kama
Hiyo kungu yenye unasema hiyo. Hiyo mimi nilikuwa na grow nikijua ni ya Kenya.
Ule ni Mkongolese, Sukus.
Kumbe sijui ni ya Central Africa kina Sukus.
Hizo ni Sukus.
Man.
Hata kama wakina Moreno, Moreno ni Muganda lakini tunamjua kama Mkenya. Kuna Le Mangelepa, Embakasi tutakwenda mayo natisama juu.
Kina Mangelepa. Wakafika mahali karibu hata uwe kina Maroon.
Unaona Maroon Commandos. Nao ni majeshi wetu.
Imagine army.
Na ndio nakwambia kama Maroon Commandos wangejaribu kusimama kiami,
Na kama wangekuwa part ya army.
then hatungekuwa na rumba representative ama muziki zilizopendwa hiyo design.
Ai, hawangekuwa sikiza, hakuna. Haingekuwa. Yes I.
Unaona? Makatelo waliamua kuleta wakina Koffi Olomide, Koffi Olomide Kenya ndio imemake.
Man, alafu na Jose.
Jose Chameleone tumemake. Who made Diamond? Kenya.
Kenya.
Mr Nice.
Lakini sasa ukilinganisha sisi wetu hakuna wenye wamemeka huko nje.
Sasa hakuna sababu hao macartel washajua kwamba hizi do za nje ni tamu. So kwanza hawatupatii sisi mashow.
Tujimarket ndo watu wa nje watuone.
Already Diamond ashalipia mzazi achezeshe ngoma zake Harmonize, Wasafi. Yaani show mzima inaisha Wasafi.
Hakuna song ya
Yaani bodaboda na kupita unasikia jamaa anaweka ngoma next akiweka ingine next Wasafi. Yaani kingine Wasafi. Why?
Unapata 90% ya radio station nacheza Wasafi.
Una get?
Tuweka Rootsman utaingilia wapi?
Huwezi pata nafasi. Alafu watakuja watakwambia je, ni sababu wimbo zenyu ati hazina message. Bongo iko na message gani?
Na hata mimi amapiano yenye nazisikianga kwa simu.
Ona sahii hata tumeruka mpaka kwa nini?
Amapiano.
Amapiano.
Kwani tunasikiza ki South Africa? Mimi sisikiangi hata wanasema nini?
Mbaya sana. Okay, kwa mziki unaweza kosa kusikia ule mtu anasema nini, Beat zikubambe.
Lakini beats. Yes, I. Sasa mimi hiyo ndio inanibambanga.
Beat zikubambe. Kenya mi pia nasema juu hatusikii ile language na beat zinatubamba, mbona tu pia wasi motivate zetu?
Kwa sababu unajua hata Roots juzi nimekuwa kuna siku hizi nasikiza nini amapiano sana. Kwa sababu ya beats na the way hiyo ni yawe na flow. Unajua ndio nilikuwa najiuliza. Most of ngoma zenye mimi napenda hazaimbwa hata kwa Kizungu ama kwa zimeimbwa kwa local dialect. Unapata mtu kama ukipata kina Nigerians wengi wanaimba either waimbe hiyo ni Kiyoruba ama sijui kinini. Na ni zile hits. So nikaanza kujiuliza na kwa nini Kenya huwezi pata ni modern song lakini sasa wameimba na kitu kama Kibukusu ama Kiwanga ama
Nimekupata. Gazeti yenye imesoma la so cheke siku hizi kwambia nakuwa napitia gazeti. Unajua kwa nini nilikwambia ndachukua gazeti ya Sato ya Friday na Sunday mostly ndio entertainment.
Yes I.
Saturday, yani Friday una deal na Standard jua Pulse. Then Sunday jua Young Nation.
Yes I.
Ndani ya Young Nation utapata story mingi za kisanii, ndani ya Pulse kuna story mingi. So nikiwa kwa Pulse juzi wanasema wasanii wameanza kuimba na vernacular. Wameanza kuimba na vernacular. Imefika, nakwambia Kenyans pale wamefika wanajaribu ku try new thing. Hata ndio tuanze kuimba uchafu gengeton, tuliona tumeimba hizi zingine pia ziendi. Eric Wainaina ameng'ang'ana.
Sasa problem yetu nayo ni kama tuna play second fiddle.
Tunajaribu. Nimekwambia second fiddle ni kwa sababu ya macartel.
Yaani kucopy ni kama tunaona hii tumeimba sana hii modern nini haishiki, hebu tujaribu hivi.
Ni juu haileti do. Unaona kama Uganda wako na ngoma inajiita
Wanaimba Kiganda watu na ni wadosi kina Jose.
inaitwa Luga Flow. Hiyo muziki ya Uganda huwa inaitwa Luga Flow. Kama vile Bongo Flava inaitwa Luga Flow. Sa Kenya nakwambia macartel kwanza wali disconnect sisi na kina Daudi Kabaka. Umeniget?
Ndio kusikuwe na hiyo continuity ya lugha.
Juu Kenya ni mbaya. Kwanza wali disconnect sisi na kina Daudi Kabaka until early 90s. Ndio sasa mavijana wa kina Okwaro wakakuja na mwenendo yao mpya ati muziki ya kizazi kipya. Si William Tuva ameleta hii kitu. Umeniget? Muziki ya kizazi kipya inaanza 1990 wakati Okwaro ana step in na first hip hop ya Kenya.
90. Yes I.
Unajua hii hip hop ikikam, kumbuka imeiga kutoka USA na Jamaica.
Majuu. Yes I.
Hip hop ya Kenya iko influence na hip hop ya America na dancehall Jamaica.
Na Jamaica. Ya Jam Down.
Hakuna venye iko influence na kina Zilizopendwa. Hakuna nafasi ya kina Umeniget?
Yes I. Sasa hiyo ndo problem yenye tuna face saa hii. Hatuwezi imba kwa local dialect.
Na hiyo problem kumbuka haijaletwa na wasanii, imeletwa na macartel ambao waliamua kusponsor wakina Mbilia Bel, waliamua kusponsor wakina Koffi Olomide, wakina Alain Kunku, na wakaacha band zetu za kina
Kina Awilo.
Awilo Longomba. Na unajua kina Awilo ndio wanazaa mpaka the Longombas.
Man.
Wana get? So industry yetu kwanza Sisi ni kama yani musician wa Kenya wanafaa wapongezwe juu hao ni kama fighters pale hakuna njia.
Hakuna komanda.
Umeniget?
Yes, I.
Yani ni kama mko kwa msituni alafu kila mtu anajaribu tu kwenda njia yake huku huku.
Wewe piga tu unapiga bora survive.
Hadi unafika mahali ati wewe ni Khaligraph Jones unaitwa best rap Africa.
Bana, umepiga hardship mbaya.
Wewe ni mbaya.
Man, kitambo ujitoe huku chini ujifikisha.
Hujaipata soft kama kina Burna Boy. Burna Boy
Juu unajua hapa by the way, ukiangalia hizi hawa wasanii wenye wamemake it wako na promoter wa fiti, wako na manini wa fiti sana.
fiti sana. Na ukimake it Kenya, cheki, na ukimake it Kenya kama msanii, umeenda music school.
Maproducer wa fiti sana.
Si ati wewe ni msanii tu kama the Sauti Sol.
Yes, I.
Umeenda music Bien, si ati ni mkali.
School.
Hizi ni vitu tumesoma shule.
Yeah.
I do too natural kikaligraph ki Willy Paul. Willy Paul na hata Kipatelo. Yani wewe umetokea tu from nowhere. Wewe ni msanii na tunakusikiza. Hata ki Diamond hajaifanya shule.
Yes, I.
Hata kuna time tu tumemdisa juu kizungu.
True that. Siku hizi anajua.
Siku hizi mpaka anajua.
Alienda shule.
Huyo sasa, huyo ni bull kivyake. Promotion yake ni ngori. Unaona? Kenya kumake it hiyo design, umeenda shule. Umesomea music school wakina Helon kuimba jazz. Utoki tu from nowhere na kuimba jazz Kenya na kuimba jazz Kenya.
Ati niko na talent.
You went to group of schools.
Talent ni hiyo sauti.
Alafu kwa industry unacheki kama kwa shule unaambia mwalimu kupatia how many percent kwa knowledge?
Lakini words unasomea.
25%.
25, 75 ni wewe mwenyewe.
Kwa music industry talent ni 5%, my lord.
95 hard work.
Biz 95% ni showbiz. Showbiz. When you show up there is biz.
Business.
If you don't show up, no biz. Ati uko talented, shida yako.
Utakula talent.
Ndio wasi walikuwa akisema KRG the Don anapatwaje dancehall artist na Redsan ako hapo. Of late Redsan ametoa ngoma ngapi?
Yes, I.
KRG ametoa ngoma ngapi? KRG amepiga collab na kila msee, kila msee, kila msee. City ni mkali.
Lakini ana show up.
Ana show up to the occasion.
Na business inakaa. Yes, I.
Eric Omondi hajai sota. Kwa nini? Ana show up. Hata ni ile akaa Ndethe.
Ako everywhere.
Hata ni ile akuje Ndethe. Hata ni ile akuje Ndethe.
Na boxer kama boxer na mkokoteni imejaa ugali.
Nakwambia hiyo ndio showbiz.
Yes, I.
Ukisema tu ni talent, utakufa.
So hiyo inakuja part ya individual wasanii.
Msanii yoyote ukiingia kwa industry, talent kuja nayo ukijua talent ni 5%.
Lazima 95 ni wewe mwenyewe.
95 ni showbiz.
So hii inakuja kwa ile story nilikuwa naulizana na wewe. Sijui ni wewe ndio nilikuwa nakwambia. Bana, ikifika tumeandika tuko na album 6 na hakuna wimbo hata moja ime nini.
Wachana na hiyo career.
Wachana muziki.
Nilikuwa na bonga na nikikwambia kuna kijana alinitembelea na ngoma 30 na hakuna hit.
Na hakuna hit.
Na hadi zingine ziko
Hizo ni album ngapi? 4.
Isa kona album moja ngoma 4. Wewe una imagine huyu jamaa kona album 4.
Kwanza nimeweka ngoma 7 7 7 ingine 8.
Wakati Isa kona album moja yenye hata hii album ilimaliziwa na Habib.
Ngoma 4. Hata mwenyewe kumalizia.
Na akakrauniwa.
Yes, I.
Una get album ya Isa ikuuza sababu madhake aliingililia. Album ya Isa, unajua Isa Kidedi ndio album inatoka, ndio? So album yake haiku sell vizuri, first haikuwa imemalizwa. Isa kukuwa na ngoma 4, kwa hiyo time ilikuwa disgrace. Ni disgrace hadi sai. Hatuwezi kukurank hivi.
Bana tu wewe ni legend na album moja, man.
Na ngoma 4. Na kwa hizo ngoma 4 hakuna wimbo yote ya uzalendo yenye unasema hii ngoma na alipiga sababu ya nchi hii tunamreward.
Ama kwa sababu ya na starehe.
Hizi zingine za mapenzi, lakini hii ngoma aliambia wakulima wafanye kazi. Hii ngoma aliambia mayutu wache drugs. Yaani hii ngoma
Ni kama venye Eric Wainaina alikuwa na nini?
Yes, hao ndio wasanii. Ama tuseme kama Juliani.
Yes, sir.
Juliani ako na ngoma kali yenye hata ikatumika imetumika mpaka kwa maandamano.
Ai. Za uzalendo. Niko njaa wewe.
Siwezi karanga.
Hiyo ilikuwa hit.
Umeget?
Ai.
Juliani ni mtu hata akitoka kwa industry na hiyo maandamano ilimrudisha kwa industry.
Bado utamkumbuka.
Juu hadi sasa amerudi rudi.
Yes, sir.
Juu after ngoma yake kutumika alifeel, oh, aya magwiji naweza rudi.
Yeah.
Unaget? Ngoma ya Isa gani ishaitumika kwa maandamano?
Hakuna.
Unaona? So the youth akionyesha ngoma zake, ngoma 30, nilifika ngoma ya 6 nikamuuliza, na bado hujaipata chance?
Hakuna hata moja.
Ananiambia ndio ana still strive. Nikamwambia usirekodi ngoma nyingine kwa sasa.
Man.
Yani kama ni msanii mkali anaweza kuwa na record anazipreserve, hiyo ni sawa.
Hiyo inaeleweka.
Juu hataki kupoteza hiyo theme, hiyo ngoma. So atarecord aeke, wakati anapata studio kali anairedo sasa. Seti hiyo vile amerekodi hivyo atakuja kusell baadaye. Hiyo ameirecord, ametumia 5,000 kwenda kwa cheap studio kurekodi hiyo demo, anaita demo, then anaiweka. Hata reggae mingi si usikiza ni mademo. Sasa hizi nyawa vijana wanasema mikanda mikanda. Hizi mikanda ni zile ngoma zilirekodiwanga kwa studio hazikuhit.
Yes, I.
Wewe mwenyewe hakuja kumalizia do. Sasa producer atakuwa ameimaliza. Sasa inabaki mtu amekutana nayo saa hizi anaimaliza na AI.
Anairedo.
Anairedo na AI. So unajua ni ngoma ni ya Gregory Isaac. Hujawahi sikia ndio, lakini ni Gregory Isaac.
Yes, I.
Hata ukifuatia story utapata irekodiwa studio fulani.
Fulani.
Sasa wengi wa hizi mangoma hawa wasanii urekodi tu na producer shajua kwamba wewe hauna hiyo talent, hiyo 5% hauna. Sawa. Mshow the 95%. Unaweza kosa 5%.
Lakini 95 iko.
Iko. Wewe ni Prezo CMB, uta make it. Wewe ni KRG, uta make it. Wewe ni Bahati, hata Bahati yako na 5%, Bahati yako na, oh, siwezi disrate. Kuna watu hawana hiyo 5%.
Mtu kama KRG.
Nimekuambia KRG hana hiyo 5%.
Ama kijana anaitwa nani, lakini huyu pia naona mwenye anatusingi nani huyu? Mwenye anatusingi Khaligraph Jones.
Mgani huyu ni mgani?
Ah, stupid boy.
Stupid boy ni madawa. Stupid boy kenye imemharibu ni madawa.
Ah, lakini talent iko.
Alikuwa na 9, na 5% lack 95%, then aka replace 95% na hard drugs. Umeniget?
So ikampiga chini.
Maze, kama una do kwa music industry, kwa entertainment industry, uta end up kwenda side ya drugs.
Man.
Na kama uko na do, hata hizo drugs zikikuja hazitakuharibu sababu uko na do.
Haziwezi kuharibu. Inaweza kumaintain.
Unaenda mpaka rehab.
Yes, I.
Unafanya nini? Uko mpaka na bodyguard anakuambia imetosha.
Yeah, boss.
Hao wengine hao wanaonanga, hao wengine mko kwa nyumba, hata mwenzako ajui kama umezima na
Ulizima kitambo.
hauna bodyguard.
Inafaa uende show kesho.
Hiyo usiku uko na show macha, lakini umezimia Thika. Ati mlipitia tu mahali hivi, ile bongo lilipiga tu.
Na wacha nikuulize tukimalizia kwa sijui time iko wapi.
Hajafanya cut.
But anyway, umeona incident ilifanyika ya Nadia Maseno?
Nadia Mukami. Ni yeye alikataa kuperform mahali.
Yes, I.
Hiyo iko sawa.
So do you feel ni kama hiyo pia ni one of the things yenye inajamisha Wakenya?
Hapana. Hapana.
Kwa sababu unajua alibonda kwa gari.
Hiyo iko sawa. Wacha hiyo ni kidogo. Tarrus Riley na Alpha Blondy walitoka Jamaica, show iko Carnival, na walifika Carnival na wako step kwa podium. Hata ile kufanyia watu hivi sababu hajapewa do yao na hiyo show ikakuwa cancelled.
We.
Uget?
So yeah,
Hiyo Mukami hiyo iko tu hiyo kwanza mafans wanafaa kujam na promoter. Umeniget?
Sasa ni sasa kumaanisha sisi ndo mafans, sisi ndo hatukuelewa. Kwa sababu waligeuzia Nadia mbaya sana.
Mafans. Unajua au mapromoter ndio watakugeuzia, alafu mafans wa mimi umeniita show. Mkataba yangu inasema aje? Kabla hujaniweka kwa poster unafaa unitumie 10%. Umeniget? Kabla hujaniweka tu kwa poster, si tushaongea do. Tushasema ya kwamba mimi show utanilipa ngiri 10. Sawa? Show ni ya Easter inakam. So kabla jina yangu iende kwa poster, poster zinatoka kesho, leo nafaa nipate 10% ya ile do.
Yes, sir.
Ama 20% ya ile do vile tumeagree. Lakini most so ni 10%. So in case hata show yenu kibackfire, jina yangu ijaenda bure.
Yes, sir.
Imekuwa kwa billboard.
True that.
Umeget? Then before ni come mtanipatia do fulani ya kunimake pia mimi na timu yangu kujiarrange. Na kuna ule atakwambia sasa maagriano, kabla sija step kwa stage mkuwe mmemalizana na mimi. Sawa? Kabla sija step kwa stage. Na hiyo ndio msanii mzuri. Usiwahi enda kwa stage, watakulipa baadaye unless you are doing the 5%, which is talent, not showbiz. If you are for talent, go on stage.
Na talent bila hard work, mtu wangu huwezi songa.
Unaget? Unataka kukula, unataka kuvaa poa, tunataka kuona video zako. Tulikuona kwa show, kwani ukulipwa? Na yenyewe bana, mimi nimepiga show mingi bila kulipwa.
Ukasema zi.
Umeget?
Yes, sir.
Na most of mi nilikuwa na do for the 5%.
For the talent.
Kwanza nimepata time ya kushikilia mic.
Man.
Umeget?
Una embrace the moment.
Na pia najua ya kwamba hii ni stepping stone. Lakini kwa Nadia Mukami already asha step.
Already alisha step. Ako hapo.
Ako hapo sasa. Kenya anahitaji tu ni hiyo do, Hiyo talent yake mlipe.
Hiyo talent yake mlipe.
Sasa ni vyema hata Bien alienda mali akakataa kuperform.
Hata si nilikwambia mtu alikuja mtaa huko, tulipasua mavio za nini zilikuwa jokes.
Akakata. Yap. Ni vyema alipwe venye mliagree. Makosa ni yeye akuja kugeuzia hapa kwa show kama tulikuwa tumeagria kwamba tutakupatia after show.
So kwa hiyo swali nimekuuliza tukimaliza, tutoe ngori kwa Nadia Isa, tulete ngori kwa promoters.
Promoter.
Hawa pia ndo baadhi ya watu wenye wana kill Kwa kufanya hizo vitu.
Music industry. Sababu kama ingekuwa ni Diamond angelipua ndege, amelipua nini, show inakuwa ni wow.
Kila kitu. Yes, I.
Lakini juu sasa ni Nadia Mukami,
Ni our local girl.
unaget?
Huyu ni wetu.
Tunafeel hakuna kitu.
Si ni kama venye kwa sherehe mtaani unaonanga wageni wakikuja nyinyi mnasahaulika.
Na nyinyi ndio mmetengeneza hiyo tent, nyinyi ndio mmefyeka hiyo compound.
Na nyinyi ndio kwanza ndio mmepika.
Unaona hata mimi huko home nakuwaga na sheria moja. Kama tuko na bash kwa compound, watu wa kwanza kupewa chakula na watoto.
Yeah.
Yaani hadi msikimbilie wageni. Watoto hao kwanza, wageni watakula.
Yes, I.
Watoto ndio nyinyi patieni. Juu akishauma kidogo, atafeel tu aenda acheze mbali sasa.
Yes, I.
Lakini wewe unataka ati wageni wakule kwanza.
Na tena mtoto ukizoesha mtoto umemtumatuma atayarishe wageni alafu aonji. Hiyo ndo tabia bado atagrow nayo.
Sasa utampata sasa ushapatia wageni food, unapata watoto wanakuja kukaa karibu tu na mla.
Wanaanza kuhurumisha kwa wageni. Mpaka mgeni anawapatia.
Na seti mgeni yaani anasikia aibu pia yeye.
Ba, mtoto amekuangalia tu hivi na uko nakula.
Umpatie kidogo.
Man.
Hawa wasanii wetu pia wanafaa wapatiwe tu nini. Unajua msanii wa kwanza kulipwa ndege Kenya ni nani? CMB Prezzo. Na CMB Prezzo ndio nimekuambia je, hao ndio watu 5% hata hawana.
CMB ananga talent.
Lakini kumbuka kama kuna mtu amefanya game ya Kenya kukaki superstar, kuvaa hizi mambling.
CMB.
Unaona?
CMB na lakini nilikuwa nasikia kwa walikuwa na domba sana.
Prezzo kwao ni mtoto wa Joe Makini.
Yeah.
Makini mwenye Makini Herbal Clinic.
Na hata si wa Kenya ni wa Tanzania.
Una get? Prezzo alichange game ya Kenya completely.
Forever.
Wakina Red Sanawa, wakina Nameless walikuwa wako tu, wewe bado wameimba, wanasahau kuna showbiz. Prezzo alitokezea hivi ngoma mbili already ako on top.
Hey, huyo jamaa huyo.
Na ukiangalia ngoma yenyewe video ni kali. Haya, anachukua 80K kuhaya chopa kuimrukishe tu fence. Nyinyi mnaenda kuhaya sijui Prado, Prezzo anasema hapana, hii game iko ndogo.
Lazima tu increase hii volume.
Wacha niwaoneshe vile game inafaa ifanywe.
Yes, I.
Unaget? Ali change game ya Kenya. Hata watu wana bling za mabling. Prezzo angeweka hiyo trend, hawangekuwa hivi.
Aya, recommendation. Ndo tuhakikishe muziki ya Kenya. Cause mimi Roots na feeling mbaya nikiona Nigerian music, South African music kwa juu. Some of the vitu zenye umemention, vitu gani kama wasanii, kwa wasanii ambao wanakuangalia. Na pia promoters wenye maybe wanaweza pata hii vida. Wanaongelesha waambie kitu.
Kitu ya kwanza ni we stop playing foreign music.
True that. Number one.
Hiyo ni first.
Only play Kenyan music. Hatusemi only, lakini a huge percentage ikue Yes, I.
Kenyan music. Unaget? Yani hiyo ni first, tuache ku prioritize nini wasanii wa nje na mashow. Alafu kitu ya pili, we make our own shows. Sasa hii ni ya wasanii. Hii ni ya wasanii.
Yeah.
Tukingoja promoter, promoter anataka do.
True that.
Nashajua Burna Boy akikam kuna do. Ni kama ule alikuja Nyayo Stadium watu wakadedi ati anaitwa nani? Aliche ama Kaleche, Aleche. Yule mwenye alikuja watu wakastampi. Tulibonge hapa siku moja, si ndio? Huyo mimi hata sikuwa namjua. Lakini ma promoters wanamjua na wanajua tukileta Kenya wase watakam.
True that.
Sasa mimi hapo kama msanii, mimi hata nakaa tu naangalia. But jua kama sijui msanii na watu walienda na walikuwa sijui wanalipa 10K. Mimi hata show yangu ya 200 hawakuji. Sijajipackage vizuri. Lazima msanii ajue akienda studio umeenda kurekod kazi ama umeenda kurekod library.
Alafu kitu ingine kabla uendelee. Na hiyo ni kutoka kwangu. Hiyo ni opinion yangu sasa.
Unaona the way Roots huwa nasema kabla nini hiyo kazi yako uifurahie, lazima uipende. Kwa wasanii bana, usiimbe tu muziki kwa sababu you want to earn money from it. Hakikisha tu wewe mwenyewe muziki na kunice. Unajua mimi niko na beste yangu, hata si beste, alikuwa jirani yangu huko Bungoma, asijui akaenda wapi huko nai kwanza kwa muziki. Mazee, heri niseme tu ukweli kidogo, hiyo 5% haiko. So mwenyewe hata ukiangalia he is doing it for the money. Lakini unajua bana, kitambo ufikishe kitu lazima utengeneze kitu kwanza ikuwe fiti, ndio hiyo kitu ikutengeneze wewe. Huwezi present kitu mbaya alafu u expect hiyo kitu fiti ianze kulisha. So kwa wasanii pia mazee, kitambo ufikishe hiyo muziki yenye unataka kurekodi kwa recording studio, hakikisha ni kitu yenye pia itakubamba wewe mwenyewe. Not just umechukua words ukarusha rusha hapo na una feel your pressure, I need to earn something.
Kuturecord.
Kwa sababu najuanga wasanii wanajuanga, ukishatoa, kwa sababu mimi ni household name, nikishatoa obviously itaanza tu kuenda naanza kuitwa mashow.
Masho. Ah, lazima utaipromote.
Yes sir.
Lazima hata sasa bado unaambiwa ati ni easy sababu ya social media, lakini lazima pia utaipromote kwa social media.
True that.
Unaona, for example tukimaliza Diamond akitoa ngoma huwa ina launchiwa kwa social media. Kuna mtu hapa Kakamega atailaunch, kuna mtu Turkana.
Yeah, uliniambia kitu.
Nikushow. Sasa kila country mara moja.
Inalipuka mara moja.
Na Kenya watu wamelipua ni kama 50, Uganda ni watu 50. Unaget? Mimi hadi best yangu moja, yeye huanga agent wa Diamond hapo Nairobi. Ni agent na yeye ni msee amekuwa akiuza mziki hizi mapirates kuanzia kitambo. Sasa nadhani walikutana through that. Juu hata mimi nilikuwa nikikuta wasanii wengi pale wakienda kuprint ma CD zao. Unaget ile time ya ma CD. Juu unataka kupeleka CD yako Nation na hapo utaenda haraka haraka kuprintie. Sasa nadhani alikutana na any one of Diamond ama Diamond kutoka hapo na akakuwa agent wake.
Yes, I.
Yeye anaitwa Dalmas. Dalmas ndiye anakuanga wa kwanza kupost kitu ya Diamond Kenya.
So hiyo tena inaongelea story na wasanii kuinvest kwa vitu.
Lazima uinvest kwa
Bana, lazima uinvest siri. Hata kama juu problem tena na wasanii wengine ni hii. Ana play hii muziki ati ndo imupatie do ya kupromote the next one. Lazima tutafute do kupromote.
Yani saa zile unaenda kuproduce uko tuna budget yako.
Hakikisha uko na budget. Yes, I.
Alafu lazima ujiulize, ndio nilikuwa nasema una record iende soko direct ama wewe una record muziki yako for future.
For.
Unaona? Kama ni ya kwenda soko direct, lazima hiyo studio pia ujue unaenda studio gani. Una get? Lazima ujue unaenda studio. Ni kama unataka kuuza nyanya, lazima uende kwa shamba ya nyanya yenye unatambua na uchukue zile nyanya, ukikimbisha kwa soko itafanya nini?
Yes, sir.
Haitaoza, bado ziko fiti.
Itaharibika.
Sasa lazima uende kwa mkulima mpoa.
Yes, sir. Wakati bado ni
Na ukishatoka pale umejipackage vizuri, peleka nyanya yako kwa soko. Hata kila mtu atakuwa na, hata uhitaji kushout, kila mtu anakuja.
Yes, sir. Itafurahisha tu kwa mbali. Yes, sir.
So ndio sisi tupatie international recognition. Tutoke hapa tupige show Nigeria. Lazima tupige show Kasarani, lazima tupige show Bukhungu Stadium, lazima tupige show Khwisero.
True that.
Umeniget? Lazima utambulikane home. Kama utambulikane home, wewe huwezi jua.
Man, kuna watu wa Khwisero wanakusikianga tu hawajai kuona.
Unaona? Sasa hawa huku nje huwa wanatambulika huku Kenya sababu ya macartel.
Yes, I.
Au macartel hawa ndio wamefanya Burna Boy kukua that big. Na Burna Boy, kumbuka, ni jina imetoka kwa familia rich. Burna Boy, grandpa wake alikuwa ni manager wa Fela Kuti.
Man.
Fela Kuti ni international global biggest Africa icon nini.
Huyo ni icon bwana.
Mama ya Burna Boy amekuwa one of the dancer wa Fela Kuti. Sasa niambie, kama Guka ndiye alikuwa manager, kwani hizi link hakuna?
Ai.
Ndio kwa sababu Burna Boy anaweza piga ngoma kwa studio ya Bob Marley.
Yes, I.
Umeget?
True that.
Bana, Mjamaica tu, Mjamaica born Jamaican. Kuenda kurekodia Tuff Gong Records si rahisi.
Hata wacha Mwafrika, mna Jamaica mwenyewe.
Ndio nasema tu Mjamaican, yani born Jamaican, ati yeye ni Chronixx. Hata Chronixx si Tuff Gong ilimtoa. Protoje si Tuff Gong imemtoa.
Kabaka Pyramid si Tuff Gong imemtoa. Wakina Janine si Tuff Gong imetoa The Males, mtoto wa Male, mjukuu wa Male, Males.
The Mali family.
Na Jay-Z ndo anarekodi ya Tuff Gong.
Yes, I.
Umeget? Jay-Z, hao ndio wakina nani? Nani mwingine? Snoop Dogg.
Watu kina DJ Khaled, watu ya watu bei watafika bei ya huko.
DJ Khaled, hao ndio watu wanafika Tuff Gong. Tuff Gong si ama rasta rasta hivi.
Noma.
Umeget?
Yes, I.
Sasa ile standard yenye Bob Marley waliset kwa Tuff Gong. Hiyo ni international records. Ndio hata Mjomeka kutolea pale ngoma ni ngumu. Na hiyo ndio kenye hii industry yetu iko. Industry yetu imeka ni international. Hata Khaligraph kupiga show ni ngumu.
Man.
Khaligraph atapiga show kama curtain raiser.
Hata hiyo ndo bana, ni ile tu time hatuna, lakini tutaongelea next.
Unaona?
Mtu mbigi mwenye mimi naheshimu ndo anakuja kuwa curtain raiser mtu kama ati Black Bones.
Ati yeah, ati yeah.
Unaanza kushangaa story gani? Man.
Unajua na nimekuambia makosa pia ni sisi wasanii. Sasa zile wewe ni msanii kama Khaligraph. Sasa I'm seeing flossing. Management yake na do. Msanii si kubuy tu keja.
Yes sir. Lazima pia kupange for the future na pia muziki yako ipangwe.
Unaona? So ni right time tungekuwa tunasikiaje kuna concert kama jana kulikuwa na launch ya Kaka album, si angepiga show, si angeweka show tu tujua kwamba Kaka na launch album kwa stadium, hata kani ka room ile ni room hivi, niliona ile ni room.
Yeah, niliona. Yeah. Yes I. Kwa stadium hata. Ya alienda akaweka sijui ilikuwa wapi?
Mimi nipigie show alafu hata kama itakuwa kwa hiyo room, juu kuna rooms big kama Simba Saloon ni mali big,
Mimi hata kitu ningekuwa kaka, ningekuja nifanyie Bukhungu Stadium.
niambie alafu hata cheki, hata sikuwe free kwanza unafaa test depth of waters, wangapi wananipenda sasa ndio uko na hiyo do, lakini waweka tu so 5 na hata vile unasema free kwa hiyo stadium,
Kwa stadium na ni free. Hata mlipe free. Lakini unajua mimi naeka free alafu naita tu local curtain raiser tu local kadhaa wenye wanapendwa hapa hivi. Alafu sasa mimi ndio nakuwa main act.
hata usipoita curtain raisers maloko bana, ukishaweka tu free na wewe ni King Kaka watajaa na macurtain raisers wenyewe wataletwa, but
Mtu wangu. Unajua venye Khaligraph alikujanga hii inaitwa hii yenye ilikuwa hapa inaitwa aje? Hii concert Walenisi.
Julai
Unakumbuka Walenisi yenye ilikuwa hapa?
nilisikia tu,
Mpaka wa leo local wasemanga tu Khaligraph aliweza. Ijawatoka kwa kichwa.
unaona. Nakumbuka hiyo si show yake ati mimi sasa nimeunda show yangu yenye management hizo zote ta collect hapa ni zangu.
Imagine. Aliitwa kulipwa. Yes I.
Hiyo wasanii wa Kenya wafanye.
Noma.
Wacha nikupatie example tukimaliza. Kuna mtu anaitwa Matonya.
Yeah.
Matonya alibuy Hummer na gari moja.
Na wimbo moja.
Violet.
Violet come.
Violet go. Unaona, hata kama wanasema alitumia ndumba nini nini, lakini ngoma moja ilibaia Matonya Hummer.
Haina shida. Ngoma tatu akaacha muziki.
Akaacha hata hizo mbili zenye zinafuata kuna
Si ni Violet na ingine ya pili hii sijui ilikuwa inaitwa aje.
Nyalimba na ule mdemu. Ndio nakwambia hizo za pili na tatu usihesabu, hata naweza kuwa limba mpaka 5 na 6.
Lakini ya kwanza hiyo.
Hiyo tu Violet ndilimpatia do mpaka ikamfanya imbe hizi zingine. Na hapa UG kuna msanii na msahau. Alihit na ngoma moja, akapiga tour Uganda na ngoma moja na akaachana nayo muziki. Sasa ni investor, ako tu fiti.
Iko sawa. Si tunashukuru mazee, sisi kama Wakenya ni constant yetu yenye tuko nayo kwa sababu muziki yetu pia tunataka muziki yetu ikuwe international play, tusisikienge tu.
We need our music, man. True.
Mi kwanza na feeling mbaya nikisikia song za watu wengine kwa sababu yetu haipromotiwi, so si kitu fiti.
Yeah, man. Kwanza ati Bongo Flavor.
But iko sawa nini, but iko sawa from us, hatuna mambo mingi.
Yeah. Adio.
Adiosi from me, pengine roots ya wa
Pa, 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 pa. Your design.
kesho.
Yes, I.
Kesho.